Sebastian Kapufi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Mheshimiwa Mavunde kuwa waziri wa madini. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Mavunde amekuwa mjumbe wa kamati ya madini kabla hata hajawa waziri. Kwa hiyo anafahamu vizuri sana swala zima la madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachangiaji wengi sana wameliongea swala hili la wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo tukiongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, wengi wanatizama kwenye wachimbaji wenyewe. Ukweli usiopingika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mji wangu wa Kahama ni mji wa pili, ni eneo la pili kwa Tanzania kwenye soko la madini ambalo lina dhahabu nyingi. Wanufaika wa wachimbaji wadogo sio wale wachimbaji wenyewe peke yake, ni wale wananchi wanaofanya huduma na shughuli zingine pale kwenye ile migodi ya wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio hasa tunaowapigania. Kwenye eneo la kwangu moja tu la mgodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, la Mwime, nina wachimbaji zaidi ya 200,000. Wachimbaji 200,000, ukisema aje mwekezaji mmoja awaondoe watu 200,000, maana yake mji mzima wa Kahama umekolapsi kabisa. Yani ni kwamba tutakwenda kwenye matatizo makubwa. Na waheshimiwa wabunge humu wameongea vizuri kwamba kwa nini yeye anataka lile eneo tu ambalo watu wapo, kwa nini hataki kwenda kwenye eneo ambalo liko wazi? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ndio ugomvi wetu huko hapo tu, kwa sababu kama ataendelea kupenda pale walipo watu, haya tuulizane wote, siku akipenda na ng'ombe zetu tutamruhusu achunge, achukue. Akitaka na maeneo ya mpunga alime mpunga, tutaenda wapi Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili sio dogo kama tunavyoliongea. Sasa hivi lina migogoro mingi mno mno mno. Mheshimiwa Waziri anafahamu, amekuja kwangu Kahama karibu mara mbili, tumekaa tumelijadili sana, lakini kwa kuwa kwenye taarifa yake limo, basi tumuombe alichukue kwa makini na kwa tahadhari kubwa. Juzi Shinyanga kumetokea ugomvi kati ya wawekezaji na wananchi, na ingekuwa hatari zaidi kama polisi wasingewahi. Wameona wale wawekezaji wanapiga picha tu, lakini wananchi wamekuja kwa vurugu kubwa sana, kitu ambacho hatutarajii. Kwa hiyo tumuombe sana Mheshimiwa Waziri liangalie kwa mapana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la hasa dhahabu la wachimbaji wadogo aliposema Mheshimiwa Msukuma, tukubaliane ni la watu wa darasa la saba. Labda mawazo mengi yangetokana na wao kusudi tumalize huu mgogoro, kwa sababu wao ndio waanzilishi wa hii kazi, nyie mmekuja kuliberalize. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye kamati zako au tume zako, weka na wale wachimbaji wabobezi ili kusudi tumalize hii migogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna utoshaji wa dhahabu. Nani anausababisha? Ni serikali yenyewe. Mimi nimechimba mawe, nimekulipa mrahaba wako kwenye mawe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, dhahabu ziko aina tatu. Kuna moja ni free gold ambayo ni dhahabu unayoweza kuipata peke yako. Iko dhahabu ya pili unaisaga peke yako kwa mercury, na ya tatu ya erosion. Ya erosion unaweza kuweka watu wa serikali pale. Hii nyingine mtu anafanyia kwake. Huyu mtu umechukua hela yake ya mawe, ukasema hata usipoonekana mimi sina kesi na wewe. Aya, amepata dhahabu yake sasa. Ulimnyang'anya 9%, analeta kweli uchukue tena 9%? Mheshimiwa Mwenyekiti, na mtu unamjua na risiti unayo, kwa nini huyu asiruhusiwe aje auze bure? Ili swala utoshaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, liishe, vinginevyo haitawezekana. Hata tukifanyaje haitawezekana. Mnasema Masasi hapa mmemkatalia, ataipataje sasa dhahabu? Hebu tuelezaneni wote. Dhahabu yote iliyoko kule imefinansiwa na watu wadogo wadogo wale.
Kama vile wakulima wa mboga, si wanalima wanachukua hela kwa madalali, ataipataje yeye dhahabu? Mruhusini hii dhahabu ambayo nyewe mmechukua ushuru wa mawe, aenda akauziwe yeye bila ushuru. Lakini Benki Kuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona zile fomu za kuuza dhahabu walizoweka, unauliza wanataka ukauze dhahabu uende na ID, uende na TIN number. Kweli mtu wa dhahabu huwa na TIN number, Mheshimiwa Mwenyekiti? Dhahabu nachimba kwa TIN number? Haiwezekani. Lakini je, mzungu akileta dola huwa anamuuliza TIN number? Sasa ndugu zangu, ndio mmesoma, ndio sasa nyie kazi na nyie ndio viongozi wetu, tufanyeje sasa? Huku mnalia hatuna dola, aliye na dola mnamwambia alete TIN number, ana dhahabu, mnaikataa dhahabu, afanyeje sasa? Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Waziri, sijui tutashauri namna gani, kana waziri wako wa fedha muone kweli sababu ya kutorosha dhahabu ni nini? Dhahabu ni kitu kinakaa mfukoni. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifika nchi za jirani ukiwa na dhahabu unapewa premium. Ya premium maana yake kama dhahabu ina dola 2000 unapewa 2010. Wewe huku mimi naleta dhahabu niliyokulipa kwenye mawe, unataka tena unikate 9. Lakini nikiwa nayo mfukoni wale wananipa na hela ya juu. Sasa tufanyeje Mheshimiwa Waziri? Kweli utawakamata, lakini itaishia wapi? Ndio hoja yetu. Kwa hiyo tukuombe tu Mheshimiwa Waziri, nifikirie kwa mapana sana ili kusudi huu mgogoro umalizike na serikali upate dola. Lakini nimeona lingine hapo umeongea Mheshimiwa Waziri, kwamba utajitahidi kwamba unataka kusema kwamba watu wanataka kuexport madini lazima waya add value hapa. Hilo suala litawezekana Mheshimiwa Waziri? Litawezekana kweli? Tutarudi tena kwenye matatizo. Chukua analysis, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, kwa nini alisema hivi? Leo hii duniani Mheshimiwa Mwenyekiti, madini zaidi ya 4 yameshatengenezwa madini feki na yanatumika. Lithium leo tena inatoka kwako Dodoma Mheshimiwa Waziri, imekwama na imekuwa scraper ndani ya mwezi mmoja, sio mali tena, kwa sababu Wachina wamegundua kwamba kwenye chumvi kuna lithium na chumvi tani moja ni shilingi 200,000 au shilingi 200 kwa kilo. Sasa ukibaki huku unang'ang'ana na masheria ya ku add value, utaikuta hiyo dunia Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikeli yote inatengenezwa ya bandia, na wewe unasema una reserve. Utakuwa una reserve au utakuwa una takataka? Ruhusu Mheshimiwa Waziri, acha kabisa maneno ya kwenye mavitabu, achana nayo. Dunia haiwezi kusubiri tena vitabu. Ruhusu watu wauze madini ili tupate hela. Hayatakuwa madini tena, hakutakuwa na madini tena Mheshimiwa Waziri. Madini yote sasa hivi yanapelekwa kwenye maabara, yanatengenezwa ya bandia na yanatumika. Utafanya nini? Huwezi. Leo chuma cha bandia kinatengenezwa, utafanyaje kutoka kwenye karatasi ngumu za nylon? Utafanya nini? Na wewe unasubiri. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, jaribu kufikiria kwa mapana sana. Baada ya mchango huo, nakushukuru sana, asante sana, unga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Kishimba. Nimtaje
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.